Imbe basi kwa lugha zote kwa dakika moja. Ila mimi sijue kuimba. Nani anajua hii chorus? Yesu ni shuti yanje sinzomuheba. Yangiriye neza sinzomuheba. Haleluya. Yesu ni rafiki yangu. Hatutamwacha. Amekufa msalabani kwa ajili yetu. Tutamwachia nini? Amen.
Amena.
Yesu amekufa msalabani. Ni lazima tumsifu.
Yesu yapfuye ku musaraba.
Ni lazima tumsifu.
Ni birakwiye ngo tumuririmbire, tumukorere.
Amen. Basi tumeishaombewa Mungu.
Twamaze gusengerwa ku Mana tudatevye.
Bila kukawia, tunamkaribisha msomaji wetu
Turahaye ikaze uwusomera
atusomee katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo
mu gitabo c'ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo
sura 27 mstari wa 45 hadi 50.
27 kuri 45 kugeza 50.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara moja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza ziki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Amen.
Leo tutazungumza juu ya kifo cha Yesu kinaleta wokovu.
Kuri uyu mugoroba tuza kuganira ngo ugufa kwa Yesu kuzana agakiza.
Kifo cha Yesu kinaleta wokovu.
Ugufa kwa Yesu kuzana agakiza.
Yaani neno letu tutasimamia kuhusu wokovu.
Ijambo ryacu duhagararira ko ngo agakiza.
Asubuhi mhubiri ametuambia
Mu gitondo umusiguzi yatubwiye
Kristo Yesu ni mpatanishi.
ko Yesu ari umuhuza.
Yesu ni mpatanishi.
Yesu ni umuhuza.
Sababu Yesu alikuwa Mungu tena mtu kamili.
Yesu yari Imana kandi yari umuntu 100%.
Unaelewa pale?
Aho murahumva neza.
Yesu ni Mungu
Yesu yari Imana
tena ni mtu kamili.
kandi yabaye umuntu 100%.
Kwa kusema sisi tupate wokovu,
Kugira ngo twebwe turonke agakiza,
ilibidi aache uungu wake, aache uungu wake mbinguni.
yasize ubumana bwiwe mu ijuru
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
kubw'inkomezi za Mpwemu Yera.
Bikira akachukua mimba,
Bikira asama inda
azaliwe Mungu,
kugira ngo Yesu avuke,
kusudi sisi wanadamu tuamini.
kugira ngo twebwe n'abo bantu twizere.
Na kwa kuokolewa kwetu ilibidi ateswe,
Gukizwa kwacu byatumye ababazwa, byasabwe ngo akubitwe no kwicwa.
ilibidi apigwe na kuuawa. Amena.
Amena.
Biblia inatuambia hivi, ilipotimia saa 9 ya mchana,
Ijambo ry'Imana riratubwira hageze saa 9 y'umugoroba,
giza ilikuwa juu.
umwiza wari mwishi,
Amena. Giza, dunia iligeuka giza.
isi yose yahindutse umwiza.
Ni hapo Yesu ametoa maisha yake kwa ajili yako na yangu,
Nico gihe Yesu yatanga ubugingo ku bwawe na nanje, kugira ngo jewe na wewe dukizwe.
ili mimi na wewe tupate wokovu.
Amena. Alipokuwa msalabani,
Amaze kuba ku musaraba, Yesu ararira, ararira, akavuga Eloi, Eloi, Data kundekeranye.
Yesu akalia, akalia, akasema, Eloi, Eloi, Baba yangu mbona umeniacha? Yesu akasikia kiu cha maji.
Yesu yumva inyota y'amazi.
Waimbaji wametuimbia hapa, wanasema ile kiu ya maji ambayo Yesu amesikia
Abaririmbyi baturirimbiye baravuga ijya nyota Yesu yumvise.
sio kiu ya maji ya kawaida,
Si ukuvuga ngo ijya ari inyota y'amazi asanzwe,
ni kiu ya kukutafuta wewe, ili wewe upate wokovu, ili wewe upate kuheshimika, ili wewe upate kujulikana na Mungu, ili wewe upate upatanisho wewe na Mungu, ili wewe upate kuomba na upewe.
ni inyota yo kukurondera wewe kugira ngo uronke agakiza, kugira wewe wubahwe, kugira ngo umenyekane n'Imana, kugira ngo uhuzwe n'Imana, kugira ngo usabe uhabwe.
Waimbaji wametuimbia ombeni na mtapewa.
Umuririmbyi aravuga ngo muzahabwa, tuzohabwa gute?
Tutapewa namna gani? Tutaomba namna gani? Kwa njia ya msalaba, kwa kifo cha Yesu tumekubaliwa na Mungu, tumepata upatanisho na Mungu.
Tuzosenga gute? Ku nzira y'umusaraba, ku gupfa cya Yesu twayemewe n'Imana kugira ngo tuzwe n'Imana, kandi natwe turasenga kandi Imana iratwumva.
Ni hapo tutaomba na Bwana atatusikia. Haleluya!
Haleluya.
Yesu ni mpatanishi.
Yesu ni umuhuza.
Amena.
Haleluya.
Kifo cha Yesu,
Urupfu rwa Yesu,
kifo cha Yesu.
urupfu rwa Yesu,
Wakati Yesu alipokata roho,
igihe Yesu yacikana,
wale waaskari sasa waliona Yesu analia, Baba, mbona umeniacha?
babasirikare barabonye bavuga ngo mbega data kunsize numwe, batangura kuvuga ngo oh, arampamagaye data,
Wakaanza kusema anamuita Elia. Wakasema labda Elia anataka kia kumuokoa.
ngo labda ngo Eliya ngo aje kumukiza.
Yesu alitaka kumkumbusha Mungu, Baba usiniache.
Yesu yagomba kwibutsa Imana, avuga ati Baba ntusige numwe, sinshitse ku mwanya w'umwisho,
Na kwa dakika ya mwisho, na kwa dakika ya kumuokoa huyu mama Amina sasa.
nshitse ku mwanya wo kumukiza umwana w'umuntu, ukansiga ndumwe sindamukiza umuntu.
Ukaniacha hapa sitamuokoa. Na kwa dakika ya mwisho ya kuleta wokovu kwa mwanadamu, Baba ukaniacha, misio yangu itaharibika.
Ni umwanya wa nyuma wo kuzana agakiza ku mwana w'umuntu, ukansiga data, misiyo yanjye izoba ipfuye.
Mbona unaniacha?
Ntusige, kuko mbona unsize Mana, ntusige mu mwanya.
Mbona unaniacha Mungu? Usiniache kwa muda huyu. Eloi, Eloi lama sabakita.
Eloi, Eloi, lama sabaktani, ntusige mwana Baba, ntusige kugira ntakize umuntu, ntusige kugira ngo ndeke gukiza uyu mukobwa cyangwa uyu muhungu, ntusige papa.
Usiniache nimuokoe huyu baba. Usiniache nimuokoe huyu mama. Usiniache nimuokoe huyu kijana. Usiniache nimuokoe huyu binti. Usiniache Baba. Maovu ni mengi.
Ibibi ni byinshi, niwansiga ngaha aye abana bantu bazobona ibara.
Ukaniacha hapa, wanadamu wataangamia. Haleluya. Mungu akamjaza nguvu.
Imana imuha inkomezi
Pasia la hekalu likapasuka.
ngo ica gihozo kica gutabwa babiri, gicikamo ibipande bibiri.
Likapasuka vipande viwili. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu akaleta wokovu
Yesu azana agakiza
kwa kifo cha Yesu.
ku rupfu rwa Yesu.
Kifo cha Yesu kilikuwa malipo kwetu.
Urupfu rwa Yesu yarandishe kuri twebwe.
Kifo cha Yesu ni malipo kwetu.
Urupfu rwa Yesu rwariswe, twarariswe.
Bwana ametulipia deni.
Imana yaturiye ideni kugufa kwiwe twaronse kubahwa.
Kwa kufa kwake tumepata kuheshimika. Kwa kufa kwa Yesu
Kugufa kwa Yesu
ulikuwa bandia,
rwari ubusuma.
leo uko mchungaji.
Uyu munsi uri umukozi w'Imana.
Kifo cha Yesu ni malipo ya dhambi zetu.
Kubwa mu rupfu rwa Yesu ni unukuri kw'ibyaha byacu.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Kwa kufa kwake Yesu Kristo ni hapo tumepata wokovu.
Ugupfa kwa Yesu Kristo niho twaronse agakiza.
Kifo cha Yesu ni ukamilisho wa mapenzi ya Mungu.
Urupfu rwa Yesu no gushikana urukundo rw'Imana.
Amena.
Imana ishimwe.
Ni ukamilisho wa mapenzi ya Mungu.
Ni ugukwiza ubushake bw'Imana.
Ukisoma Amosi 8:9.
Usomye mu gitabo cya Amosi 8:9.
Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litulie wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Wakati wa Agano la Kale, Mungu akasema na nabii Amosi,
Igihe cy'isezerano rya kera, Imana ivuga n'umukozi wayo Amosi, uyu munsi
siku ile nami nitatia dunia kuwa giza.
ati nzoshira isi kuba umwijima,
Wakati wa muda wa azuruni, amesema mkiswahili cha Tanzania, wakati wa saa 9.
Adhuhuri.
ati igihe cyo kumugoroba,
Wakati wa jioni, siku ile nitatia dunia kuwa giza
Igihe cyo kumugoroba uyo munsi nzoshira isi kuba umwizima.
wakati wa nuru, na ni hapo pazia la hekalu likapasuka.
Igihe c'umuco niho
Na hiyo siku ambayo Mungu alizungumza na nabii
niho Imana yavuganye n'umuvugishwa uyo munsi w'urupfu rwa Yesu.
ndio siku ya kifo cha Yesu. Bwana alianza kutangaza kifo cha Yesu
Yatangwa gutangaza urupfu rwa Yesu kandi Yesu atarapfa, kuko urupfu rwa Yesu,
na bado Yesu hayakufa. Kwa sababu hiki kifo cha Yesu ni huduma ambao Yesu amefanya hadharani.
Yesu ni ikintu yakoze habona,
Alifanya hadharani.
yabikoreye ahantu habona, yaremeye kubabazwa,
Alikubali kuteswa. Alikubali kutundikwa juu ya msalaba.
yemeye gusigwa ku musaraba,
Haleluya. Kwa kupigwa kwake, kwa mateso yake, ili tupate wokovu.
gukubitwa kwiwe, kubabazwa kwiwe, kugira ngo turonke agakiza.
Sijue wokovu ambao uko nao,
Sinzi agakiza wowe ufise wewe,
sijue unaukamata namna gani.
sinzi ngufata agakiza wahewe gute,
Unakutana mtu amesema nimeokoka,
ugasanga umuntu avuga ngo narakijijwe, ntumenye ngo agaciro k'agakiza kawe, ntumenye ngo agakiza wakaronse gute, ntumenye ico intango y'agakiza kawe.
na haujue thamani ya wokovu, haujue ule wokovu ulipata namna gani, haujue chanzo cha yule wokovu. Umezaliwa tu, unakuta baba yako ni mchungaji,
Waravyawe gusa, ugasanga so wawe ni umurongozi,
unakuta badada yako banaimbaka kwa
ugasanga bene wanyu bararirimba abakwaya bamuyomba n'abakristo, nawe ukinjira muri ako kazi ntumenye agaciro k'ako kazi.
bamuyomba bote ni Bakristo, na wewe unaingia tu mwa ile haujue thamani ya wokovu. Ndio ule Mkristo unakuta iko tu,
Ni uko usanga wa mukristo ari uko nyene gusa,
haujue ni mateso gani Bwana alipata kwa ajili yako.
ntumenye ngo amabi Imana yaronse ku bwawe.
Msalaba wa Yesu ulikuwa mzito.
Ku musaraba wa Yesu wari ukomeye cyane,
Msalaba wa Yesu ulikuwa mzito.
umusaraba wa Yesu wari uremereye.
Yesu aliubeba msalaba ili mimi na wewe tupate wokovu, ili mimi na wewe tupate upatanishi.
Yesu yarawutwaye kugira ngo jewe nawe turonke agakiza, kugira ngo wowe na jewe duhuzwe.
Amena.
Haleluya.
Katika huyu msalaba mnaona banaandika nini?
Kuri uyu musaraba murabona banditse iki?
Hakuna cha kinaandikwa.
Nta kintu na kimwe cyanditseko, ni ikintu cy'igishushanyo, ni igishushanyo yo kwerekana umusaraba,
Ni sembole tu. Ni sembole tu ya kuonesha msalaba. Yaani inasignifie tu kusema Yesu alibeba msalaba.
gisobanura ko Yesu Kristo yatwaye umusaraba,
Akabeba huyu msalaba kwa ajili ya dhambi zako.
agatwara umusaraba kubw'ibyaha byawe nanje.
Lakini dhambi zako hazikuandikwa pale.
Mugabo ibyaha byawe ntibyanditswe hariya.
Wakati Yesu alikuwa anabeba huyo msalaba,
Igihe Yesu yatwara umusaraba
baliandika tu huyu ni mfalme wa
baranditse ngo uyu ni umwami,
mfalme wa, lakini hapakuandika jina lako pale.
ngo ni umwami w'abami, ntibanditse izina ryawe hajya.
Lakini huyu msalaba ndiyo ile tabia mbaya
Mugo y'umusaraba niyo za ngeso mbi,
ambayo tungali tunaitembelea.
za ngeso mbi tubandanya muri zo.
Yesu akabeba dhambi zetu.
Yesu atwara ibyaha byacu, Yesu atwara ubwibone bwawe, Yesu atwara kuvugana kwawe, Yesu atwara ubusambanyi bwawe, atwara ingeso zawe mbi zose.
Yesu anabeba kiburi chako. Yesu anabeba uteto wako. Yesu anabeba usharati wako. Yesu anabeba tabia zako zote. Yesu anabeba uchoyo wako.
Yesu atwara ubwimanyi bwawe, Yesu atwara ukwangana kwawe.
Yesu anabeba chuki yako. Juu ya msalaba anateswa.
Kubw'umusaraba arababazwa.
Na ukiona jinsi Yesu alikuwa anatembea na huyo msalaba.
Igihe wabona Yesu agenda n'umusaraba,
Jamani, tusichezeshe wokovu.
ngomba ndababwire bene data, ntidukine n'agakiza, ntidukine n'agakiza.
Tusichezeshe wokovu. Moshi, njoo muone jinsi Yesu alibeba msalaba.
Mose
Ninafurahi sana kukuta huyu msalaba.
ati Mose noze ati ndanezerewe cyane gusanga uyu musaraba.
Yesu aliteswa,
Yesu yarababajwe.
nguo za Yesu ziligabuliwa wakati Yesu aliteswa.
Wakati igihe Yesu yababazwa,
Si unaona huyu mtoto na huyu msalaba.
murabona uyu mwana n'uyu musaraba.
Msalaba ni mzito kwa huyu mtoto. Beba.
Umusaraba urakomeye kuri uyu mwana, twari umusaraba.
Beba huyo msalaba. Hapo Yesu alikuwa ameishavuliwa manguo.
Aho Yesu yari yamaze gukurwa impuzu,
Nguo za Yesu zikagabuliwa huko.
impuzu za Yesu barazigabura.
Subiri. Alafu Yesu akateswa na msalaba.
Yesu arababazwa n'umusaraba.
Yesu akateswa juu ya kiburi chako.
Yesu arababazwa hejuru y'ubwibone bwawe, kandi ukavuga ngo warakijijwe, uri umuntu w'ubwibone, ukivuga ngo warakijijwe, mugabo uri umuntu w'umwimanyi, ukagira ngo warakijijwe, ariko uriko utabona Zawe neza.
Na umesema umeokoka, lakini ungali mwenye kiburi. Unasema umeokoka, lakini ungali mwenye uchoyo. Unasema umeokoka, lakini ungali unachukia ndugu yako. Asubuhi mhubiri wa asubuhi
Umuvugabutumwa mu gitondo yatubwiye ubutumwa neza,
ametuhubiri vizuri sana. Akatuambia kama uko na neno na ndugu yako,
ati nimba ufise icyo upfa na mugenzi wawe, Yesu ni umuhuza, genda uvugane na mugenzi wawe.
Yesu ni mpatanishi. Wewe ndio upatane na ndugu yako. Na Biblia inatuambia unapotoa sadaka, kama unajua uko na neno na ndugu yako,
Kandi Bibiliya iratubwira igihe utanga isadaka, nimba ufise ijambo ritakuze na mugenzi wawe, genda uvugane na mugenzi wawe, hanyuma utange isadaka yawe.
wewe ndio upatane na ndugu yako. Ndio pia utoe hiyo sadaka. Bwana Yesu atuhurumie.
Yesu atubabare cyane.
Yesu alikuwa anabeba msalaba wa kilo.
Yesu yatwara umusaraba uremereye,
Longi njoo baba. Alikuwa anabeba msalaba.
yatwara umusaraba
Na yeye anapigwa kwa ajili ya kumpiga.
kandi yariko akubitwa, yariko akubitwa.
Angalieni jinsi huyu msalaba ni mzito kwa huyu kijana.
Laba uyu musaraba ingene uremereye,
Twende. Mchape viboko.
tugende.
Mchape, sasa mchape huko mwingi. Tazama jinsi Yesu alipigwa.
Raba ingene Yesu yakubiswe, umusaraba wari uremereye kubw'ingeso zawe mbi.
Sasa unaona msalaba ulikuwa mzito. Tabia yako mbaya ni nzito. Lakini Yesu akaivumilia.
Yesu arihangana kubw'imico yawe mibi, ubwibone bwawe, kuvugana kwawe,
Pige tabia yako, kiburi chako, uteto wako, pige, mpige nini? Ni mzito.
umusaraba uraremerera.
Lakini Yesu hakuacha msalaba.
Yesu ntiyasize umusaraba,
Yesu akaenda tu na msalaba.
Yesu yabandanije n'umusaraba.
Pakatokea mtu mmoja mwenye huruma, Simoni wa Kirene.
Haza umuntu w'imbabazi, ati Simoni wa Kirene abona Yesu nyine ababazwa, aravuga ati reka namufashe Yesu.
Akaona Yesu anateswa, akasema acha nimsaidie Yesu huyu msalaba. Akasema acha nimsaidie, msaidie Yesu.
Avuga ati reka namufashe Yesu, ati mufashe Yesu, aramufasha.
Akamsaidia. Mara moja Yesu akaanguka chini.
Yesu aratemba, Yesu araciyotse, Yesu arashotse ku musaraba.
Yesu akachoka. Yesu anachoka na sauti yako. Msalaba wa Yesu ulikuwa mzito kwa kupigwa.
Umusaraba wa Yesu wari ukomeye cyane kubw'ukubitwa kwiwe,
Dhambi zako zilikuwa nzito sana.
kubwo ibyaha byawe byari biremereye.
Asante vijana wangu, mbarikiwe.
Murakoze basore.
Haleluya. Yesu akakubali kubeba kile kimsalaba
Yesu yemera gutwara umusaraba kugira ngo turonke agakiza.
juu tupate wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Nimesema tutajifunza neno kifo cha Yesu kinaleta wokovu.
Navuze ngo turigisha urupfu rwa Yesu rwatuzaniye agakiza.
Amena. Giza lililokuwa duniani,
Ati umwiza wari mu isi,
wakati giza ilifika,
igihe icyo gihe umwiza ubushitse, igica gicikamo habiri, twari kure n'ubushake bw'Imana,
pasia la hekalu likapasuka. Tulikuwa mbali na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu akapasua hekalu
ariko Yesu atanabura ca gihuzu kabiri kubw'urupfu rwa Yesu,
kwa kifo cha Yesu, ili sisi tupate upatanisho na Mungu,
kugira ngo turonke guhuzwa na Yesu, kugira ngo twebwe duhuzwe n'Imana.
ili sisi tukubaliwe na Mungu. Tuko hapa juu ya sikukuu ya Pasaka.
Turi ngaha ku munsi mukuru wa Pasika.
Pasaka ni sikukuu ya ukombozi.
Pasika ni umunsi mukuru wo gutabagwa.
Amen, amen.
Amena.
Pasaka ni sikukuu ya ukombozi.
Pasika ni umunsi mukuru wo gutabagwa cyangwa gucungurwa.
Unaandaje Pasaka yako?
None wiyumvira uteguye Pasika yawe gute?
Nimesikia mchungaji anatuambia kesho tuna meza ya Bwana.
Twumvise umukozi w'Imana atubwira ngo ejo hari imeza y'umwami, kandi bakatubwira ngo ejo ntitwiruke imeza y'umwami.
Na wakatuambia tusikimbie. Baba alisema tusikimbie juu ya nini?
Bamwe avuze ati ntituzokwiruke kubera iki?
Tusikimbie, tusikimbie juu ya nini?
Uwavuze ati ntituzokwiruke kubera iki?
Watu wanakimbiaka juu ya nini?
No, abantu biruka kubera iki?
Juu ya mazambi.
Kubera ibyaha. Nicyo gituma abantu biruka imeza.
Juu ya zambi baba. Amen.
Abantu bahunga imeza y'umwami hejuru y'ibyaha.
Lakini ukajua thamani ya wokovu,
Nibwo wamenya agaciro k'agakiza, ntushobora kwiruka imeza y'umwami.
hauwezi ukakimbia meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Huyu wokovu, wokovu ni kazi.
Aka gakiza, agakiza ni igikorwa.
Amena.
Imana ishimwe.
Wokovu ni kazi ya Mungu
Agakiza na kazi k'Imana no gushaka kw'Imana.
na kutaka kwa Mungu. Wakati Adamu na Eva walipofanya dhambi,
Igihe Adamu na Eva bakora ibyaha,
Mungu aliwatafuta katika bustani wa Edeni.
Imana yarabarondeye muri rya mwari murima wo muri Edeni, aramuhamagara: Adamu, uri hehe?
Akamuita Adamu, uko wapi? Adamu tu alifanya dhambi akajificha.
Kuko Adamu yari yakoze icyaha arinyegeza.
Na ni hapo Wakristo kama tumefanya dhambi tunajificha
Ni nk'uko abakristo bagakora ibyaha turinyegeza no kwiruka imeza y'umwami.
na kukimbia meza ya Bwana.
Utaona Mkristo alikuwa anaikala mbele ya huku mbele ya kanisa, anakuwa anaikala kule mwisho.
Urabona umukristo yakunda kwicara imbere, ugaca usanga yicara hariya ku mwisho hariya,
Panakuwa na Mkristo anakuwa anafanya miezi 2 3 aingie mkanisa.
ugasanga umukristo amaze amezi 3 atinjira mu ishengero.
Sasa anakuwa na banaenda kumuonya, kumsaidia juu aingie mkanisa,
Ati kubagira bakagenda kumuhanura kugira ngo agaruke mu ishengero, aca atangura kuba umukristo w'urwitwazo runaka.
anakuwa Mkristo wa visababu. Na ile kanisa
Irya kanisa na yo niyo amacakubiri.
ya ubaguzi tabitoka
Irya shengero nzoyivamwo, irya ni kanisa nke, ninjira kuko mbuze naho ninjira.
kanisa gani? Naingia tu juu kukosa kanisa. Bali kwanza ya kujitambua, ajue ni nini ambayo inanirudisha nyuma.
Kuriko kwitahura ni giki kinsubiza inyuma, ni vyaha.
Mazambi, anarudia nyuma,
Ayasubiye inyuma,
kisha anakuwa na visababu kama Adamu.
hanyuma akazana impamvu ku nka Adamu.
Adamu pale tu angemwambia Mungu, niko hapa unisamee nimekosa.
Iyo Adamu avuga ati ndi hano Mana mbabarira,
Lakini Adamu akaanza kumwambia Mungu, si huyu mwanamke mwenyewe ulinipa.
Adamu atangura avuga abwira Imana ngo ni wa mugore wampaye, atangura kuzana intuze impamvu, bakirukanwa bava imbere y'Imana.
Ameanza visababu na ametenda sana. Na wakafukuzwa usoni pa Mungu. Na ni hivyo Wakristo,
Ni kuco kimwe n'abakristo umaze gukora icyaha, kuriko kubabara
tunapofanya dhambi, pale ya kujuta na kujali wokovu,
ntumenye agaciro k'agakiza, tukazana intuze amasababu cyangwa urwitwazo.
tunaleta visababu. Sasa hapa tumesema wokovu ni kazi ya Mungu.
Agakiza n'akazi k'Imana.
Na wakati ule mwanadamu akawa mbali na uso wa Mungu.
Ico gihe umwana w'umuntu abagenda kure nawe n'ubundi imbere y'Imana agenda kure.
Wakati wa Agano la Kale,
Igihe ca isezerano rya kera, igihe ca Pasika,
muda wa Pasaka, wenzetu walikuwa wanachinja makondoo.
bene bagenzi bacu bahora babaga intama, umuntu akoze icyaha bagatwara igikoko bakabaga, kandi ku ntuze ni ku mategeko, ntabe iyo ntama n'ibivunitse canke akantu kameze nabi,
Mtu akifanya dhambi, wanabeba mnyama wanachinja. Tena ya condition, asikuwe wa kilema, kasikuwe kama ni kang'ombe ka kidogo, kama ni kakondoo ka kidogo, juu apate kuokolewa.
kugira ngo uronke agakiza gukizwa.
Lakini sisi tumepata wokovu kwa bure,
Muga twebwe twaronse agakiza kwa gusa kubwo ukubabazwa kwa Yesu,
kwa kuteswa kwa Yesu, kwa kupigwa viboko,
gukubitwa ibiboko Yesu,
lakini hatujali na ule wokovu.
ariko ntabwo twita agakiza.
Ila Mungu ni mwenye upendo, hakutuacha.
Muga Imana ni urukundo, ntiyaturetse.
Hii ni kazi ya Mungu, wokovu.
Aka ni akazi k'Imana, aho agakiza.
Mungu akasema, nitamtuma mwana wangu wa pekee.
Imana iravuga ngo nzotuma umwana wanje w'ikinege, iyo nama iraba mu ijuru, ndamutume nde kugira ngo agombore abana b'abantu.
Shauri ikafanyika mbinguni, nimtume nani akaokoe wanadamu? Mwana wa Mungu akasema, mimi hapa Baba.
Umwana w'Imana aravuga, jewe ndi hano papa, akamanuka akaza kuba nk'umwana w'umuntu.
Akashuka akakuwa kwa mfano wa mwanadamu. Ni hapo tumesema Yesu ni Mungu, tena ni mtu kamili.
Nubwo twavuze Yesu ngo ni Imana kandi yari umuntu mu ijana, igihe Yesu yabatizwa, inyoni iza hejuru yiwe iramanuka muri wewe, ijwi ry'Imana riva mu ijuru riravuga ngo uyu ni umwana wanje nkunda cyane,
Wakati Yesu alipobatizwa, ndege ikashuka juu ya bega la Yesu, sauti kuu ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kwa sababu amefanya mapenzi ya Mungu.
kuko yakoze igikorwa cy'Imana.
Na wewe wakati unapookolewa kwa kifo cha Yesu,
Nawe igihe ukizwa n'igipfo cya Yesu,
damu na maji vilidondoka.
amaraso n'amazi byararurutse.
Kazi kubwa ambayo Yesu amefanya hadharani ili mimi na wewe tupate wokovu.
Igikorwa kinini Yesu yakoze mu mahabona kugira ngo jewe na wewe turonke agakiza.
Acha sauti itoke juu mbinguni iseme, huyu ni mwanangu mpendwa.
Reka ijwi rive hejuru rivuga ati uyu ni umwana wanje nkunda, ati dukore ibyo Imana ishaka, kuko agakiza ni akazi k'Imana.
Tufanye mapenzi ya Mungu, kwa sababu wokovu ni kazi ya Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Wagalatia 2:20.
Magalatiya 20 kuri 20,
Tunasoma Galatia 2:20.
2 ku murongo wa 20, Abagalatiya 2 ku murongo wa 20.
Anasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai ulio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Amen.
Amen, amen.
Wagalatia anasema
Abagalatiya aravuga
Huyu ni Mtume Paulo.
ati ntumene.
Yesu amesema nimesulubiwa, nimesulubiwa.
Yesu aravuga ati narababajwe, narababajwe.
Waimbaji hapa walituimbia.
Abaririmbyi baturirimbiye,
Maria wameenda kaburuni,
Mariya yagiye kumva
wakakuta Yesu amefufuka.
basanga Yesu yarazutse.
Amena.
Amen.
Malaika akawaambia Yesu hayumo kaburini.
Marayika arababwira ati Yesu ntawe ukiri hano.
Alafu unakutaka akina mama tunacheza na wokovu.
Ati turasanga abavyeyi dukina n'agakiza k'Imana.
Wamama wanaopasha habari njema ni jeshi kubwa.
Ati abamama bavuga ijambo ry'Imana ni igisirikare gikomeye.
Na ambao waliotangaza kufufuka kwa Yesu ni akina mama.
Kandi abavuze ko Yesu yazutse ni abavyeyi.
Lakini akina mama tujue kazi ya wokovu.
Mugabo abakina mama ntituzi agaciro k'agakiza.
Sisi akina mama ndio wenye vikao vya masengenyo.
Twebwe abakenyezi nibo tugira ibyicaro byo kuvugana.
Na sisi akina mama tuna moyo mgumu wa kutoa msamaha.
Abavyeyi dufise umutima ukomeye cyane wo gukora ibikorwa by'Imana.
Nisemeje?
Mvuge gute?
Mimi ni mwolewaji.
Jewe ndarongoye,
Ninagombana na wifi yangu, dada wa Bwana.
ati nkaba mfitaniye ingorane na mushiki w'umugabo wanje,
Alafu nitakamata yale maneno nimegombana na dada wa bwana yangu.
nkafata amajambo navuganye na mushiki w'umugabo wanje,
Ni maneno ilipita ningali na nzao mbili.
ni amajambo yarenganye mfise imbyaro zibiri.
Mtoto wa kwanza yuko na miaka 2
Umwana wa mbere afise imyaka 2,
na mtoto wa pili ananyonya.
ati umwana wa kabiri aronka.
Lakini hayo maneno
Ati urabona ujya nyogosenge, ati sinkeneye kumubona nyogosenge hariya.
sipendaki nimuone. Nani yule shangazi yako alinifanyaka mimi?
Ati urazi nyogosenge yankoreye.
Sura sasa shangazi yako.
Ati raba ishusho yiwe nka
Alafu ile chuki unaipanda Yesu kimeleta upatanishi.
senge. Urupfu rwa Yesu rwazanye guhuza.
Patana na ule maina yako.
Genda uvugane na muramuka zawe.
Acha kutia chuki katika familia.
Reka gushira urwango hagati mu muryango,
Kwa sababu ni sisi tulitangaza kifo cha Yesu.
kuko nitwe twatangaza ugupfa kwa Yesu ko yazutse.
Kufufuka, kufufuka. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya wa mama. Hii ni kazi kubwa ambayo Bwana Yesu
Aka n'akazi kanini Yesu yakoze.
amesema, nimesulubiwa, nimesulubishwa.
Yaravuze narakorewe ibibi.
Yesu alikubali kubeba msalaba.
Yesu yemeye gutwara umusaraba, aremera gupfa kugira ngo igihe cyo kuzuka turonke kuzukana nawe.
Alikubali kufa kwa sababu siku ya ufufuko tupate kufufuka naye.
Haleluya.
Haleluya. Waimbaji waliimba hapa.
Abaririmbyi baririmbye neza cyane.
Kufa kwa Yesu, amini tu, siku Yesu atafufuka.
Ugupfa kwa Yesu, izere gusa igihe Yesu azozuka, nimba ufise ibikorwa byiza, nimba uri umunyakuri, uzozukana na Yesu.
Ukiwa na matendo mema, ukiwa mwenye haki, utafufuka na Yesu. Amena.
Haleluya.
Asubuhi nilikuwa naambia mtoto wangu,
Mu gitondo nariko mbwira umwana wanje,
nawaambia watoto wetu mko mnatutia mshida.
ndababwiye ati bana bacu muriko mutwinjiza mu ngorane.
Hii picha mimi ilinikuiaka.
Ati haraza ifoto imbere yanje,
Nikakumbuka habari ya tajiri na Lazaro.
ati nibuka amakuru y'umutunzi n'umworo.
Tajiri alikuwa kule chini kuzimu,
Umutunzi yari mu kuzimu ariko arasha,
eko analungula, akatazama juu, akamuona Lazaro yuko kifuani kwa Ibrahim,
araraba hejuru amubona Lazaro ari mu gikiriza ca Iburahimu, ari ngaho teka mu gikiriza ca Iburahimu, ameze neza aryohewe.
eko tu pale anadoda. Yo, Yesu aliteswa juu yangu na mimi nikabadilika.
Yesu yababaje ku bwanje, nanje ndahinduka.
Ule tajiri alikatala, alibakia na kiburi chake, alibakia na tabia mbaya, akaanza kujuta.
Ariko tajiri yaranse, yabaye n'ubwibone bwiwe, aranga n'imico yiwe mibi, atangura kwibaza.
Nikamwambia kijana wangu,
Ndamubwira umwana wanje,
itakuwaje
bizogenda gute
sisi wazazi tuingie mbinguni,
igihe twebwe abavyeyi tuzoyinjira mu ijuru,
kisha wewe mtoto wangu ukue kule chini kuzimu?
hanyuma nawe mwana wanje uje kwa Satani?
Ule tajiri alimtambua Lazaro
Wa mutunzi yaramwibutsa Lazaro,
na wote alitambua kule juu.
ati mwana wanje nanje uzomenya ko ndi hariya nagiye hariya.
Ni ile wakati utakuwa unaniambia mama,
Nico gihe uzovuga ngo mama,
itupia hata katoni ka hivi.
ati pfumundondekaniza itonyi ry'amazi, ima gusa ry'amazi.
Sasa ile wakati unaona roho ya mimi mzazi itakuwaje?
Ati none wibaza ico gihe jewe nk'umuvyeyi wawe nzomererwa gute?
Si nitahuzunika kweli.
Ndakubona iyo uri uriko urababazwa ndobabara cyane.
Utatuma mimi nakosa mbingu wewe.
Ati mwana wanje uzotuma mbura ijuru.
Kumbe wazazi tujikaze.
Bene data abavyeyi twikaze,
Tuendelee kuwasogeza watoto wetu mbele za Mungu.
tubandanye gushira abana bacu imbere y'Imana, ntituruhe.
Tusichoke. Hata banashindikana,
Nubwo babaye abantu b'intumva, tubandanye kubasengera.
tuendelee kuwaombea. Kijana wangu amenileta. Alinileta.
Uwo mwana wanje yanzanye, yicaraho ararya,
Akaikala hapa, akakula. Baadaye akaniambia mama mimi naenda.
mu kanya acambwira ngo jewe ndigiriye.
Namwambia sasa
Ndamubwira ati none
hatubaki kuibada.
kubera iki tutobandanya gusenga?
Sasa nitakiwa kubeba kesho.
Ati mama nzogaruka kugutora ejo.
Mama yangu.
Ati Mana yanje ngire gute?
Nifanye nini? Nikamwambia wende salama.
Ndamubwira ati mwana wanje genda amahoro, mugabo ati Imana ikwibuke.
Lakini Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kazi ya Mungu.
Agakiza ni igikorwa c'Imana.
Amen, amen.
Amen.
Neno ya pili kuhusu wokovu.
Ijambo rya kabiri ku bijanye n'agakiza,
Hapa kuokovu ni kazi na kutaka vya Mungu. Utasoma tena Wagalatia 3:13, hatuna muda.
usome Abagalatiya
Utasoma nyumbani hapa.
3:13, uraza gusomera muhira.
Wokovu ni zawadi inayoonekana na neema.
Ati agakiza ni ikintu, ni imfashanyo ibonekana kubw'ubuntu bw'Imana.
Yote inatoka kwa Mungu kwa sababu ni yeye anayetutia, yaani tumechaguliwa na yeye mwenyewe.
Turonka agakiza kuko twatoranijwe nawe nyene.
Amena.
Amen.
Ni neema.
N'ubuntu, n'ubuntu twatoranijwe n'Imana.
Ni neema. Tumechaguliwa na Mungu. Umempa nini Mungu?
Wahaye iki Imana wewe
Kusema wewe upate hii neema.
kugira ngo uronke ubu buntu? Wahaye iki Imana
Upate kwanza neema ya kuwa mzima leo.
kugira ngo uronke ubuntu bwo kuba uri muzima,
Upate kwanza neema ya kukusanyika na wapendwa wako.
kugira ngo uronke ubuntu bwo guhura na bene data?
Ni kwa neema tu.
Ni kubw'ubuntu bw'Imana gusa, ni kubw'ubuntu bw'Imana.
Ni kwa neema. Ku Pentekoste tulikuwa hapa.
Pentekoste twaraha,
Mhubiri wetu aliyetufundisha ile siku
umubiri yatwigishije uwo munsi
ndio Teo.
Teo ari he?
Eko wapi?
Teo
Ameisha amisho.
Teo yaramaze kugenda,
Alisimama kwa madhabahu kutufundisha.
yahagaze ngaha aye atwigisha,
Tulitarajia tena akasema nitafungula makanisa 1000.
atubwira ngo ngiye kugurura ngo amashengero 1000,
Niko na misio ya kufungula kanisa 1000.
ngo afise emission yo kugurura amashengero 1000.
Lakini hakufungula tena ile makanisa.
Mugabo ayo makanisa ntayafunguye, akagenda rimwe na rimwe.
Akafika na amisho. Usicheze na wokovu.
Mwene data, ntukine n'agakiza.
Muda ulio nao ni huyu.
Umwanya ufise ni nturindire umwanya w'ejo, nturindire iyindi wiki
Usisubiri muda wa kesho. Usisubiri next week. Aseme ningali mzima kwanza, mimi ningali navunja mifupa.
ngo jewe ndacakomeye ndacarya amagufa.
Haujue kama utatoka hapa utafika tena kule North Carolina.
Ntuzi yuko ushobora kuva ngaha ntushike muri North Carolina.
Kama leo tumesimama ndani ya Yesu,
Nimba uyu munsi duhagaze muri Yesu, ni kubw'ubuntu bwiwe gusa.
ni kwa neema yake. Kama Mungu amekuchagua leo uwe mwimbaji,
Nimba Imana yagutoranije kuba umuririmbyi,
kama Mungu anakuchagua leo uwe muombaji,
nimba Imana yagutoranije kuba umusenzi, nimba Imana yagutoranije kuba umukozi w'Imana,
kama Mungu anakuchagua uwe mtumishi, kama Mungu amekuchagua uwe mwinjilisti, si kwa nguvu yako, ni kwa neema ya Mungu.
nimba Imana yagutoranije kuba umuvugabutumwa, ntabwo ari ubushobozi bwawe, ni kubw'ubuntu bw'Imana.
Tumepata wokovu kwa neema.
Twaronse agakiza ku buntu bw'Imana.
Wagalatia 1:15 na mstari 1 mstari wa 15 hadi 16.
Abagalatiya 1:15, Abagalatiya 1:15 kugeza 16.
Tunasoma ile Galatia. Galatia 1:15 anasema hivi: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kudhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Aha, ndiyo. Amen,
Amen.
amen, amen.
Amen. Wokovu ni zawadi.
Agakiza ni gift canke
Agashimwe.
n'agashimwe, gift n'agashimwe
Ambao tumepata kwa neema.
twaronse kubw'ubuntu.
Tangu ningali tumboni mwa mama,
Nkiri mu nda mwa mama,
Mungu amekuchagua.
Imana yaragutoranije,
Mungu amekuchagua.
Imana yaragutoranije.
Na leo umesimama kwa neema.
Uyu munsi uhagaze kubw'ubuntu bw'Imana, kubwo gupfa kwa Yesu Kristo, urupfu rwa Yesu rwakuzaniye ubuntu kugira ngo uronke guhuzwa n'Imana, kugira ngo uvuge ubwire abari mu bwiza inkuru nziza.
Kwa kufa kwa Yesu. Kifo cha Yesu kinakuletea neema ya wewe kupata upatanisho na Mungu, ili watangazie walio gizani habari njema. Je, matendo yako
Mbega imikorere yawe, ibikorwa byawe birigisha abandi.
yanawahubiri wengine? Umechaguliwa
Waratoranijwe ukorera Imana kubw'ubuntu bw'Imana, waronse agakiza.
umtumikie Mungu kwa neema. Wewe umepokea wokovu, zawadi ambayo umepokea.
Izawadi wahawe, mbega imikorere yawe.
Je, matendo yako ina Haleluya. Tuko hapa tunaonekana wa Kristo.
Turi ngaha tubonekana ko turi abakristo,
Tufike sasa nje.
dushike hariya hanze.
Bwana Yesu atusaidie.
Imana idufashe cyane, Imana itubabarire.
Bwana Yesu atuhurumie. Twende sasa kwa makampani.
Hanyuma tugende mu makampani gukora.
Angalia sasa Mkristo ambaye anapaswa kuhubiri wengine.
Laba umukristo akwiye kubwira ubutumwa abandi,
Utasahau kama ni mchungaji.
uzokwibagira wowe kuko ari umurongozi.
Tunatumika.
Turakora,
Tuko tunatumika hapa. Tutumike.
turiko turakora ha.
Tutumike baba. Huko kwako si wepesi. Mungu mnaniona kule?
Ati muri kumbona?
Tuko tunatumika.
Ati turiko turakora, turiko turakora.
Tuko tunatumika. Hii iko nzito.
Iki kiraremereye, ubu buroroshe.
Huyu ni mwepesi. Huyu ni mpastori.
Uyu ni umupastori,
Mie sasa ni American.
nanje ndi umunyamerika.
Tuko tunafaa parking.
Turiko turapakinga ibintu, dupakiza ibintu,
Parking, tuna parking.
turiko turapakiza ibintu, dupakira ibintu.
Tuko na parking. Mimi American.
Jewe umunyamerika numva ndushe, ndamubwira ati oya we numfashe,
Nasikia ninachoka. Namwambia baba nisaidie. Nisaidie sasa vizuri.
ati numfashe neza,
Wote nisaidia. Acha mimi nitumike.
ati reka je nkora ibi.
Aya, wewe tumika hiki. Kesho utaniambia nikusaidie. Tumika hiki cha juu.
Okay, kiraremereye.
Na maliza.
Mfasha. Can you help me? Mfasha. Can you help me please?
Why?
It's heavy.
Hey!
Kiraremereye.
It's my business.
Oh, I'm sorry.
Why?
Kiraremereye.
Angalia huyu.
Please, can you help me?
Hey!
Please, please.
Hapo wewe Amerika mnatuleta kwanza tuko watumwa, alafu wewe nikusaidie.
Mwatuzaniye abanyamerika ngo turi abakozi, hanyuma kugira ngo ndakubaze, ndagufashe,
Nikusaidie nini? Nikusaidie nini? Kila mtu na job yake.
ndagufashe.
This is my job.
Kila muntu afise akazi kiwe.
No my job.
Akazi akazi kanje, akazi akazi kanje.
No my job. Mwenzako anakuangalia. Amechoka.
Akakuraba ati ararusha, ati kuri ko mumfashe.
Bali unisaidie. Alafu kesho sasa siku ya Pasaka tunakuya hapa.
Ejo ku munsi wa Pasika tukaza ngaha, bagahamagara umukozi w'Imana, pasiteri ngo usangire sadaka.
Wanaita mchungaji. Pastor ndio uombe sadaka. Pastor naomba Bwana Yesu wabariki wale wote waliotoa na wale hawakutoa, Baba wabariki.
Pasiteri agasenga ngo Mana bahezagire bariya bose baratakuze bahezagire.
Au kumbuke kwanza ungesaidia kwanza ule mwenzako kule kukazi, unajua angebarikiwa je na wewe ungebarikiwa je?
Sasa ureka kwibuka gufasha ujya mwakorana ku kazi kugira ngo nawe ahezagire.
Yesu alikusaidia ngapi?
Yesu yagufashije bingana iki?
Yesu amekusaidia vingapi?
Yesu yagufashije bingana gute?
Wokovu ni zawadi tumepewa kwa neema.
Agakiza ni ubuntu twahawe n'Imana.
Tumepewa zawadi kwa neema.
Ni gift twahawe kubw'ubuntu.
Sisi hatuko wazuri kuliko wale ambao wangali katika dhambi.
Ntabwo twebwe turi beza kuruta bariya bari mu byaha.
Biblia inatuambia makahaba watatutangulia katika ufalme wa mbingu.
Bibiliya tubwira ngo abasambanyi bazodutanga kubona ubwami bw'Imana.
Kwa dakika ya mwisho akipata tu neema ya kutubu,
Ati ujye munsi wa nyuma wo gupfa aronse akanya ko kwihana, akaba yinjiye mu ijuru.
anaingia mbinguni. Na wewe ulikuwa unasikia maneno ya Mungu,
Nawe wirirwa mu mashengero y'ijambo ry'Imana, akazi kawe ni kwicara gusa mu Ishengero, abavugabutumwa bakavuga, wewe uvuye mu ishengero uri ko kubabazwa n'agakiza kawe.
kazi yako ni kuikalia sana. Wahubiri wanahubiri. Sasa wewe unatoka pale ya kujuta na wokovu wako. Wewe ulisikia sasa alikuwa anahubiri?
Ubwo wumvise ingene ariko asigura, ngumva yariko avuga ibiki mu ishengero?
Ulisikia alikuwa anahubiri tu. Ni sasa unaenda wapi na wokovu?
Mwene data, ugenda he n'agakiza kawe?
Bwana Yesu atusamehe.
Imana idufashe cyane.
Hii wokovu ni habari njema, ni kwa watu wote.
Aka gakiza ni inkuru nziza ku bantu bose.
Amena.
Amen.
Wokovu ni habari njema kwa watu wote.
Agakiza ni inkuru nziza ku bantu bose.
Amen, amen.
Amen.
Yesu, kifo cha Yesu kilikuwa hadharani.
Urupfu rwa Yesu cyabaye imbere abantu, yatemberejwe imbere y'abantu bose, baramutwaye hirya no hino, yatwaye kwa Herode.
Alitembezwa barabarani, alizungurushwa, alipelekwa kwa Herode. Herode na Pilato hawakuwa banapatana.
Herode na Pilato ntabwo bari bahuje, ariko iyo munsi barahuje, bamutwara kwa Pilato.
Siku ile walipatana, akamwambia beba kule kwa Pilato. Yesu hakufichika.
Yesu ntiyanyegejwe kwa Yesu.
Kwa Yesu kukuokoa, alifanya huduma hadharani.
Yesu kugira ngo akuhe agakiza yagize ibintu byose habibona, yarakuwe impuzu mu bantu bose, ntabwo yigeze abona isoni.
Mateso yote ilipitwa hadharani. Alivuliwa manguo hadharani, wala kuona aibu. Alipigwa hadharani, alidharauliwa hadharani, kwa sababu ni injili kwa watu wote.
Yarakubiswe imbere y'abantu, yarasuruwe, yarababazwa imbere y'abantu bose, kubera bwari ubutumwa ku bantu bose.
Mateso ya Yesu ni injili.
Mubabaza kwa Yesu n'ubutumwa, ugupfa kwa Yesu n'agakiza kuri twebwe twese.
Kifo cha Yesu ni wokovu kwetu. Shangilia Yesu.
Haleluya.
Umesha wahubiri wangapi
Umaze kubabwira ubutumwa bangahe ku gakiza kawe waronse?
kwa wokovu ambao umepata? Umesha wahubiri wangapi?
Umaze kubwira ubutumwa abantu bangahe?
Amena.
Haleluya.
Haleluya. Muda unasonga.
Umwanya uragiye,
Nataka tumalizie hapa.
tugomba duheraheze.
Amena. Tumesema wokovu ni habari njema kwa watu wote.
Tuvuze agakiza ko ari inkuru nziza ku bantu bose.
Utaangalia katika Biblia yako, msomaji usisome, muda unaenda.
Urabe muri Bibiliya yawe
Wagalatia 2:14.
Abagalatiya 2:14.
Na tunazungumza tena, bakia na maneno mawili tumalize.
Turavuga
Wokovu unaleta uzima mpya katika Kristo.
ati agakiza kazana ubuzima bushasha muri Kristo.
Wokovu unaleta uzima mpya.
Agakiza uzana ubuzima bushasha.
Mtu wakati ulikuwa mpagani,
Igihe wari umupagani,
lakini wakati unapokea wokovu
muga igihe wakiye agakiza hariho ibihinduka.
kuna mabadiliko. Haleluya.
Haleluya.
Wakati unapokea wokovu kuna mabadiliko.
Igihe wakira agakiza hariho impinduka.
Mwalimu wangu karibu chucho. Mwalimu wangu hapa
Ati mwarimu wanje ngaha ni umubembe.
ni Mbembe. Haleluya.
Amena.
Mwalimu wangu hapa ni Mrundi.
Ati mwarimu wanje ngaha ni umurundi, nanje ni ngaha ndi umukongomani, si ndi umubembe.
Na mimi niko hapa, niko Mkongomani, lakini siko Mbembe. Haleluya.
Amena.
Amen, amen.
Amen.
Na siko Mrundi.
Kandi si ndi umurundi.
Watu wananiambia nafanana Mrundi, nawaambia niko Mrundi kwa ajili ya Yesu.
Ati bambwira ngo nsa n'umurundi, nkavuga ndi umurundi ku bwa Yesu.
Kuko kijana wangu mmoja alitoka kwetu Kinama.
Hariho umusore umwe yavuye iwacu mu Kinama i Bujumbura,
Alikuya yuko kule yule kule kama michi gani huko.
yaraje ari n'ikigane,
Abu amenitelefone.
yaranterefonye
Ananiambia mama nilikuya. Abu umekuya.
arambwira mama, ati kandi nararongoye.
Na hivi nilioa. Nikamwambia ulioa? Bibi yako ni kabila gani?
Ati umugore wawe ni ubwoko buke?
Nikamwambia ulioa Mbembe. Sasa hapana mama.
Aseme na ndarongo umubembe.
Nilioa mbangu bangu.
Ati oya mama, sinarongo umubembe, narongo mubabangu bangu.
Nikamwambia mtoto wangu ule akashtuka.
Ati uwo mwana wanje arasanuka.
Akaniambia mama unakuwa mbangu bangu?
Ati mama, nawe uri umubangu bangu?
Nikamwambia ndio.
Ati ego je ni umubangu bangu.
Asi mimi naona kama mama uko Mbembe.
Ati mama, ndabonye kuri umubembe wewe.
Nikamwambia niko Mbembe kwa ajili ya damu ya Yesu.
Ati ndabaye umubembe ku maraso ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati tulikuwa wapagani, Mbembe alikuwa anajitapa.
Igihe twari abapagani,
Kama sema na kuchokoza unasirika kabisa.
mbembe arayitapa gute? Ati yashavuye.
Vizuri nikojoe sana. Wazee wanaweza kusaidia haraka haraka wabidi wanajua.
Bakabitaba ile mbondo. Ebaro ile.
Haleluya. Unasikia mbembe alikuwa anajitapa, anajikuta ine mbembe.
Urumva umubembe arati yakwa akavuga ati jewe, ati jewe umubembe
Anasemaka toda oto blende na maboko. Mie sema sasa mkibembe pale.
ngo tufata brand n'amaboko baba ngo twe tuzofata brand, urazi brand icyo
Ndio ilikuwa vile kama anasirika unamsikia mbembe.
Babunje otobule mabobejo.
eh Moto brand ni bita imodoka by'igisirikare bitwara inkoho zikomeye komeye, ngo bava ngo baza kuzifata n'amaboko.
Yeah. Murundi naye anajitapaka kama banakusikia ile sio ulikuwa mpagani, sio kwa mpagani, hali ya kipagani.
Jewe Umurundi.
Ngoja.
Jewe.
Abarundi niko babaye, mimi Murundi,
Jewe ndio Murundi.
Jewe ndi Umurundi.
eti mimi niko Murundi.
Haleluya. Unasikia mbangu bangu naye wakati yuko mpagani.
Ati umubangu bangu nawe ari umupagani,
Anamwambia mimi wewe mtoto wa kibangu bangu.
ati je umubangu bangu.
Shoke nilungula mpinu karakia. Unaona? Haleluya.
Amen.
Lakini kifo cha Yesu kimeleta wokovu, tumekuwa viumbe vipya.
Amen. Amaraso ya Yesu yaduhinduye bashasha.
Haleluya.
Amen, amen.
Ile kujitapa ya makabila hakuna kwa Yesu. Kanu likapasuka vipande viwili ili kuleta upatanishi kwa watu wote walio mbali na karibu, makabila ya huku na huku.
Ati igipangu ati cyarakacitse tuma abantu bose bahuza ubwoko n'ubwoko.
Mimi nina watoto wengi, nina wakaka wengi.
Je mfise abana benshi, mfise abasaza banje benshi.
Yesu ameniheshimisha akanipa familia kubwa.
Yesu yarampaye agaciro ngira umuryango munini.
Mpaka watoto wangu wananiambia sasa, mama, kila mtu ni myomba.
Abana barambwira ngo mama, ngo kila muntu wese ni muyomba.
Na mgeni akafika kwangu.
Umushitsi ashitse mu rugo iwanje,
Nilikuwa na mgeni,
nari mfise umushitsi,
kwaya ikafika.
ikwa irashika.
Haleluya. Mgeni ule alitoka kule, alikuwa anakia kuhubiri High Point.
Hariho umukozi w'Imana yaraje aje kuvuga ubutumwa muri High Point.
Aliwakatalia watumishi wa High Point.
Yarabangiye abakristo muri High Point,
Akamwambia naenda kulala kwa dada yangu.
ati umunsi nza kurara kwa mushiki wanje, ati sindari no iwanyu, ngenda kurara kwa mushiki wanje.
Sitalala huku kwenu. Naenda kulala kwa dada yangu. Na watu wa High Point walijua ni dada yake msaliwa naye kabisa.
Ati muri High Point baramenye ko ari mundi mushiki we tuvukana kabisa.
Alikuya akalala kwangu.
Yaraje arari wanje.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji wakati walipofika kwangu asubuhi,
Abaririmbyi bashitse mu gitondo,
nikamwambia njoo, njooni
ndababwira ati nimuze, ati muramutse mama wanyu mutoyi.
mumsalimie mama yenu mdogo. Nikamwambia huyu ni mdogo yangu.
Nkabwira ati uyu ni muto, ni murumuna wanje.
Mchungaji alifika kwangu.
Umukozi w'Imana yashitse iwanje, ndamubwira ati umukozi w'Imana uyu ni murumuna wanje.
Nikamwambia mchungaji, huyu ni mdogo yangu. Tukalala na mdogo yangu.
Turaryamana na murumuna wanje.
Asubuhi akaenda kukanisa.
Mu gitondo agenda kw'ishengero, ndamubwira ati murumuna wanje ndakuherekeza.
Nikamwambia mdogo yangu nitakusindikiza. Haleluya! Yule mama ni mbembe, mimi ni mbangu wangu.
Uyo muvyeyi yari umubembe, nanje ndi umubangubangu.
Lakini ukiona ushirika wetu
Muga kubona ingene dushize hamwe, kuko twabaye ibiremwa bishasha, ni murumunanje, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo dukore ibyiza, ngo na cyane cyane abari mu nzu y'Imana.
kwa sababu tunakuwa viumbe vipya. Ni mdogo yangu. Kwa sababu maandiko yanatuambia tutende mema zaidi kwa wale wa nyumba ya imani. Haleluya. Tutendeane mema.
Dukoranire ibyiza, dukoranire ibyiza, twabaye ibiremwa bishasha, dushize hamwe twese, n'abizera Yesu n'abatarizera baziyezera Yesu, kuko tumaze kuba ibiremwa bishasha.
Tutendeane mema. Tunakuwa viumbe vipya tukishirikiana sisi. Wasiomwamini Yesu watamwamini kwa sababu tunakuwa viumbe vipya. Kifo cha Yesu kimetupatanisha.
Urupfu rwa Yesu cyaraduhuje.
Haleluya.
Haleluya.
Ubatizo moja,
Urubatizo rumwe, ukwizera kumwe, Data umwe wo mu ijuru, twese turongozwa na Mwami Imana.
imani moja, Baba mmoja aliye juu mbinguni. Sote tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen. Tunamalizia na hili neno.
Tugiye guheraheza n'iri jambo.
Wokovu unahakikishwa.
Agakiza uremezwa.
Haleluya.
Amen.
Wokovu unahakikishwa
Agakiza karemezwa
katika ziki,
mu vyiza,
katika shida, katika majaribu, wokovu unahakikishwa.
mu ngorane, mu mageragezwa, agakizwa karerekanwa.
Haleluya.
Amen.
Wokovu wa Yusufu
Agakiza ka Yusufu
ulihakikishwa kwa matendo yake.
werekanywe kubw'ibikorwa vyiwe.
Wakati Yusufu
Igihe Yusufu
alianza kuota ndoto,
igihe yatangura kurota indoto,
ndugu zake wakamchukia,
abagenzi be baramwanka, baramugurisha.
wakamuuzisha. Ile historia tunaijua.
Iyo historia turayizi.
Mpaka akaenda kutumika kule, akakuwa akatumika ndani ya nyumba ya mfalme.
Aragenda gukora hariya atwaye kugugwa, agakora mu nzu y'umwami.
Mke wa mfalme akamtamani.
Umugore w'umwami aramwifuza, umugore w'umwami aramwifuza kubera yari afise agakiza muri we.
Mke wa mfalme akamtamani Yusufu kwa sababu alikuwa na wokovu ndani mwake. Alimshuhudia maneno ya uongo na Yusufu akafungwa.
Yamuvuga ibinyoma, Yusufu arafungwa.
Lakini wokovu wa Yusufu ulihakikishwa kwa matendo yake.
Muga agakiza ka Yusufu karekanywe ku bikorwa vyiwe.
Haleluya!
Amen.
Na wewe wokovu wako uhakikishwe kwa matendo yako, katika mateso yako, katika kudharauliwa kwako.
Na wewe agakiza kawe kerekanwe ku bikorwa byawe, mu mibabaro yawe, mu gusuzugurwa kwawe.
Yesu alizarauliwa na akahakikisha, akasema sitatupa msalaba.
Yesu yarasuzuguwe, akemeza ati sinshobora gutura umusaraba, ati Data ntusige,
Baba, usiniache, nina haja ya damu naokoke,
ngomba mwana w'umuntu akizwe, nkeneye ko uyu mukobwa akizwa.
nina haja ya huyu binti aokoke. Hakikisha wokovu wako.
Gerageza wemeze werekane agakiza kawe.
Haleluya.
Haleluya.
Wakristo hatutake kudharauliwa,
Abakristo ntitugomba gusuzugurwa, tugomba twame batubaha gusa, dufite icyubahiro, tugomba bame batubaha gusa.
tunataka tu watuheshimie, tunataka tu watuheshimie. Sasa tusipodharauliwa sisi, tusipotukanwa sisi, Yesu alisema iko hivi, kwa mimi mti mbichi
Nitutasuzugurwa, nitutatukanwa. Yesu yaravuze ngo biri uku, ngo kubera itwe je igiti kibisi bizogenda gute kuri mwe ibiti vyumye?
itakuwaje kwa ninyi miti mikavu? Haleluya. Unakuta jaribu kidogo tu,
Ugasanga akageragezwa gatoya,
Mkristo anaenda anasahau kama ni Mkristo.
umukristo wese arabatabani, akiyoberanya kabisa ko ari umukristo.
Simama ndani ya Yesu, hakikisha wokovu wako mbele ya jaribu, mbele ya wale wanaokushutumu maneno ya uongo.
Mwene data, hagana muri Yesu, yerekana agakiza kawe imbere y'inyinuze y'amageragezwa, imbere y'abantu bakuvugira amajambo y'ububeshi, abantu bakuvugira amajambo y'ububeshi.
Wanapotushutumu sisi maneno ya uongo, furahini, tunakushangilia. Haleluya.
Nezerwa ko ariko bakubeshera.
Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake.
Umwansi w'umuntu ni uwo mu nzu.
Nani atatoka Michigan ya kujaribie?
Ninde azova muri Michigan ngo aze kukugerageza?
Nani atatoka Kanada atakujaribie?
Ninde azova muri Canada aze kukugerageza?
Atakaye kujaribia ni huyu unayekaa naye pamoja, unayezungumza naye, unayetembea naye, ni huyu ambaye Mungu atampitia, shetani atampitia.
Uzokugerageza n'uwo mwicaranye, ujya muganira, ujya ugendana nawe, niwe Satani azorengamo.
Haleluya.
Amen.
Shetani aliingia ndani ya mke wa Ayubu na akamwambia Ayubu, simkufuru Mungu wako.
Satani yinjiye mu mugore wa Ayubu, arabwira ngo tuka iyo mana yawe.
Lakini Ayubu alihakikisha wokovu wake ndani ya Yesu.
Ayubu yahagaze neza, yerekana agakiza kiwe muri Yesu.
Haleluya. Akamwangalia mke wake akasema, kinini kitanitenga na upendo wangu?
Araraba umugore wiwe, ati araraba bati nigiki kizontandukanya agakiza k'Imana?
Tuhakikishe wokovu wakati tunapopitia majaribu, wakati tunapopitia shida, tutazame msalaba wa Yesu.
Hakikisha agakiza kawe igihe urenze mu mageragezwa, igihe turenze mu ngorane, raba ku musaraba wa Yesu,
Tazame kazi Yesu alifanya msalabani ili mimi na wewe tupate wokovu.
raba ibikorwa Yesu yakoze ku musaraba kugira ngo jewe nawe turonke agakiza.
Wakati tunapokuwa na majaribu, wakati tunapokuwa na magonjwa, tusitupe wokovu wetu.
Igihe uri mu mageragezwa, igihe turi mu ndwara, nidute agakiza twahawe.
Tuhakikishe tuko blende ndani ya Yesu.
Ugerageze kuba duhagaze muri wahagaze muri Yesu.
Haleluya. Amen. Muda umesonga. Si unaniona mimi?
Umwanya uragiye, ati murabona
Mimi nimezarauliwa
jewe narasuzuguwe.
tangia ni miaka 17.
Ati ndi imyaka 17
Tangia nimwamini Bwana Yesu, nimepokea wokovu.
igihe nemera agakwakira agakiza ka Yesu.
Leo kijana wangu ana miaka 26.
Ubu umusore wanje afite imyaka 26.
Nimepokea wokovu kwa njia ya utasa.
Naronse agakiza ku nzira y'ubugumba, ndizera Yesu Kristo, ampa agakiza ku buntu, amagifuti y'abana ku gupfa kwiwe
Nikamwamini Bwana Yesu, akaniletea wokovu kwa neema. Akanipa zawadi ya watoto kwa kufa kwake pale Kalvari.
Utasa ukaishi.
Twapfuye kuri Karuvali.
Haleluya. Nikapokea watoto.
Nakira agakiza.
Ni leo mtoto wangu ana miaka 26.
Uyu munsi umwana wanjye ufite imyaka 26.
Naweza kuambia kwa hiyo miaka 26 nimepitia mateso tena yasiyokuwa na yasiyo ya kawaida.
Ndashobora kubwira muri iyo myaka 26 narenze mu ngorane, ingorane zitoroshe,
Lakini nilimwambia Bwana Yesu,
lakini